Shalom shalom, watu wa Mungu, karibu kwenye siri za Biblia, lakini pia na siri za utajiri wa kimungu. Naitwa Apostle Johannes na leo tumepata neema ya kujifunza kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo tuna topic inasema hivi kwamba umechoka kulogwa, umechoka kuonewa na watu wabaya, umechoka kuonewa na maadui, fanya haya mambo 8 haraka. Kusoma kile kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini ukisoma Isaya 49:26 anakuambia wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe, watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 44:24, 25 na 26 anakuambia Mungu ndiye anayezitandaza mbingu peke yake na kuieneza nchi peke yake. Ukiwa pamoja naye atakusaidia kuzitangua ishara za waongo, kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo leo usiogope, unaweza kushinda. Usiogope, unaweza kufanikiwa. Usiogope, unaweza kuinuka katikati yao na kuwa nyota hapa duniani. Sasa haya mambo yatakusaidia kwenye huo mchakato. Cha kwanza, mpe Mungu moyo wako. Mithali inasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini Mathayo anakuambia mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia yako na yeye atayanyosha mapito yako. Nataka nikwambie, ukijifunza kumpenda Mungu, kumpenda Roho Mtakatifu, kumpenda Bwana wetu Yesu, njia ya maisha yako itakuwa salama. Cha pili, tubu na kuungama dhambi zako zote. Unapotubu ukaungama dhambi zako, Mungu anajitukuza kwenye maisha yako. Safari ya watu wengi leo hawapati matokeo ya kimungu kwa sababu tuna dhambi ambazo hatujaziungama. Ukiwa na dhambi usiyoiungama, kuna possibility kubwa ile ya kuwa kikwazo cha kuzuia maombi yako. Ndio maana Yesu akatoa mfano mzuri tu, akasema hivi kwamba ukienda madhabahuni ukaenda kutoa sadaka na bado una jambo juu ya ndugu yako, iache kwanza sadaka madhabahuni, nenda ukamalizane na ndugu yako, ndipo uje utoe sadaka. Kwa hiyo lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kutubu, lakini pia kuungama dhambi zako. Ni dhambi gani umetenda leo? Je, ni uzinzi? Je, ni wizi? Je, ni umbea? Je, ni mawazo mabaya? Je, ni kutosamehe? Ni nini ambacho kinaweza kizuie maombi yako? Anza kukitubia dakika hii na kuungama mbele ya Mungu, naye Mungu atakusaidia. Lakini kitu cha tatu, usiwaogope wachawi, usiwaogope waganga, wala usimwogope mtu yeyote duniani. Mimi nataka nikupe uhakika, unapoogopa unatengeneza mlango. Watu wa giza huwa wanahitaji wa kutengenezea hofu kwa kufanya vitu vitakavyokuogopesha. Unaweza ushangae mganga anajipaka unga au anajipaka na kuvaa nguo nyekundu ili kuashiria hatari, ili unapomuona ubahe, roho yako iteteleke. Ikishateteleka, ina maana apate mlango wa kukufanyia mambo mabaya. Watu wengi duniani hatujui. Au mtu mbaya anaweza achukue yai bovu alinenee maneno mabaya aje alirushe mlangoni kwako. Sasa yale maneno na lile yai havina nguvu, ila chenye nguvu ni yale maneno. Sasa yale maneno yanategemea wewe umeyapokea vipi. Roho yako ikiwa ngumu, usiogope na umwamini Mungu na uone ni takataka na ni uchafu, hautoathirika. Lakini ukianza kuogopa na kuteteleka, hapo uchawi unakuingia. Nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 44 mstari ule wa 24 mpaka 26, ndio maana Mungu akakwambia yeye anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini nne, soma neno, sali, omba na kesha. Ukisoma Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo memo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru Yang'ara gizani wala giza halikuiweza. Lakini ukisoma Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo tunamuona Yesu akimshinda shetani kwa neno. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 anakuambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, imeandikwa mwabudu Mungu peke yake, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Angalia, ni Mungu mwenyewe katika mfumo wa mwili ambaye ni Bwana wetu Yesu, lakini aliweza kutumia neno kumshinda shetani. Sasa lakini pia unaposali na kuomba na kukesha utafanikiwa. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo kuna wakati giza hautolishinda, mapepo hutoyashinda, ugonjwa hautoushinda mpaka uombe na kukesha. Maisha ya wanadamu wengi lazima tujifunze kufunga, tujifunze kuomba. Ndio maana ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia ombeni utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia Isaya 64 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kunena atakuwa ameshasikia. Lakini kitu cha tano, jitolee kwa kazi ya Mungu. Jihusishe kwa kazi ya Mungu. Unaweza utoe sadaka, unaweza usapoti, unaweza uhubiri, unaweza uwe kiongozi kwa kazi ya Mungu. Kwa Mungu ametoa karama tofauti tofauti, vipawa tofauti tofauti. Unaweza usihubiri lakini usaidie kwenye kupeleka injili mbali. Kwa hiyo kwa namna ya pekee husika, kwa namna ya pekee wasaidie yatima na wajane, kwa namna ya pekee husika kwenye kazi ya Mungu. Maana Mungu anasema yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane. Sasa ukiwasaidia pia unakuwa umechangia kwenye kufanya kazi ambayo Mungu angeshuka duniani kuifanya. Sita, tenda haki na saidia yatima na wajane. Kusoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Ni lini utawasaidia watu wasiojiweza? Ni lini utaanza kujitoa rafiki yangu? Kumbuka duniani hapa unapojitoa kwa watu ambao wanapitia changamoto na wewe hujui siku wala saa, siku umeondoka na watoto wako hawatopata changamoto kwa sababu Mungu atakulipa kulingana na matendo yako. Saba, samehe na jisamehe, usijute wala usiogope chochote duniani. Nataka nikwambie ukisoma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao na wewe Baba hatokusamehe. Lakini Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo tunapojifunza kusamehe, tunapojifunza kujisamehe, tunapojifunza kutojuta na kutoishi maisha ya mambo yaliyopita kuzidi kutuathiri, tuna possibility kubwa ya kuwa watu wa kunyota na watu watakaofanikiwa sana kwa njia ya kimungu hapa duniani. Lakini kitu cha nane, jitenge na dhambi zote. Ni mtu unapenda zinaa, acha. Ni mtu unapenda wizi, acha. Ni mtu unapenda dhuluma, acha. Ni mtu unapenda kutosamehe, acha. Ni mtu mwenye wivu, uchungu na mawazo mabaya, acha. Ni mtu unayetaka wengine wasifanikiwe, acha. Ni mtu ambaye unawafanyia watu mabaya kwa kuwachonganisha, acha. Ni mtu unapenda umbea, acha. Maisha yoyote yasiyompendeza Mungu hauko salama. Kumbuka hiyo yote inakuwa ni milango ya shetani kuanza kuendesha maisha yako, kutesa maisha yako, kuumiza maisha yako. Maana kitabu cha Yohana 10:10 kinasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Leo ni neema ya Mungu imefika kwenye mlango wako. Unachohitaji ni kupata haya mafundisho, kuyaamini, kuyaelewa, kuanza kuyaishi. Mimi nakupa uhakika neno la Mungu linafanya kazi pale unapoanza kuliishi na likaanza kukusaidia. Mimi naitwa Apostle. Usiache kutafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, lakini pia usiache kusapoti injili hii kwa njia utakayoweza, kwa kulike, kushare, kucomment au kusapoti utengenezaji wa video ili mamilioni na mamilioni ya watu wengi duniani wapate neema na waweze kuwa watu wakuu duniani. Nataka nikwambie maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Anza kuamini, usiogope jambo lolote hapa duniani. I love you so much in Jesus mighty name. Shalom.